Karibu sana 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 rafiki, leo ni siku njema, ninazo habari njema za kuzungumza na wewe mpendo rafiki, popote pale ulipo. Asante sana kwa kuchagua kusikiliza Kili FM, yes, 87.5. Asante sana kwa kuchagua kusikiliza kituo bora kabisa cha matangazo. Tupo katika nafasi na msimu wa kuyazungumza maisha ya mpendo rafiki anaitwa Philemon, ndio, lakini wako watu wa nguvu ambao wananipa mimi nafasi ya kusema haya yote. Hawa sio wengine, wanaitwa kombucha. Ndio, kombucha ni kinywaji cha kitamaduni ambacho kimetengenezwa kwa zaidi ya miaka 2000. Ndio, na hii imetengenezwa kwa tangawizi halisi kabisa, hakuna kemikali au rangi zinazotumika. Kwa hiyo kombucha ni kinywaji kizuri sana sana sana, kinapatikana na hiki kinasaidia mfumo na mmeng'enyo wa chakula, lakini pia kinapambana na saratani na asidi, lakini pia kinaongeza nishati. Ndio, kwa hiyo kikubwa ipate hii kombucha, ni kinywaji kizuri sana. Hapo ulipo jioni yako basi ukiwa umetulia, ipate kombucha. Na inatibu pia vidonda vya tumbo. Yes, kwa ipate hii ni nzuri sana. Wametupa nafasi kubwa sana ili mimi niweze kuzungumza na wewe maisha ya ndugu yetu anaitwa Philemon. Nikukaribisha, karibu sana. Jana kuna sehemu ambayo tumekwama pale ambapo Philemon alipata nafasi ya kushare na sisi. Ndio, Philemon anasema umefika wakati hamuelewi. Hamuelewi binti huyu ambaye anaitwa Grace. Philemon anasema katika akili tu za kawaida vitu ambavyo vimefanyika hapa ni vitu vikubwa kweli kweli. Ndio, Philemon anasema sasa mimi nina duka, nina biashara, lakini mtaji, pesa katoa huyu binti. Kinachonishangaza mimi njia zilizotumika kukutana na huyu binti, yani kuja kwenye maisha yetu ni mama alipofungua mlango wa kumpokea huyu binti, na binti huyu alikuja kwa kigezo cha kusema kwamba amepata mtoto na mimi. Ndio, lakini kumbe ni uongo. Huyu mtoto wake si mtoto wangu, lakini ni kwa sababu tu binti anasema ni kwamba amezoea kuniona hapa mtaani na amenipenda. Mimi ni mwanaume ambaye nimetokea kuteka hisia zake. Kwa hiyo amenipenda sana. Philemon anasema kwa hiyo hii ndo sababu pekee iliyomsukuma atumie njia hii aliyoitumia kuja kwenye maisha yetu. Philemon anasema siku zimesonga, moyo wangu umeanza kumpenda kweli, sio kiutani tena, umeanza kumpenda kweli kweli, ndio, kwa vitu ambavyo anavitenda, na kama unavyojua upendo unatengenezwa na vitu na matukio. Kwa hiyo vitu ambavyo anavitenda katika familia yetu vimeanza kuibua hisia na kuanza kumpenda ubinti. Anaitwa Grace. Philemon anasema imefika nyakati mama akaruhusu na akabariki tuweze kuanza mipango, lakini binti huyu akasema lazima kwanza tujitafute, tujenge kwanza. Philemon anasema kwa kipindi chote hiki tupo kwenye mahusiano, mimi simjui mama wa huyu binti wala baba yake, kiufupi wazazi. Ndio inapofika nyakati hizi inakuwa changamoto sana. Ananiambia hapana, tutaenda kuwaona tu. Nikamwambia mbona wewe kwetu unakujua, mbona mamangu anakujua, mbona mamangu anakufahamu, mbona wewe utaki mimi nifahamu kweli? Philemon anasema kwa hiyo vipingamizi vikawa vingi kweli. Siku zinasonga, biashara inachanganya. Yes, nafanya biashara kweli. Nilipabadilisha nyumbani kwetu, wadogo zangu wakazidi kupambana kwa kusoma. Ndio, kwa kweli kuna mwanga, kuna nuru ambayo imetokea kwenye nyumba yetu kabisa, mambo yanakwenda vizuri. Philemon anasema siku zikasonga. Nakumbuka siku moja, hii ni siku niko hapa kwenye biashara. Ndio, Philemon anasema nikiwa hapa dukani, nakumbuka alifika mtu mmoja Ndio, alikuja baba mmoja hapa, yuko hapa, amefika. Unajua wateja, tunapata wateja wengi. Philemon anasema lakini huyu mtu alipofika aliniita kwa jina. Yaani unajua wateja wanakuja wanazoea kukuita, unajua kwa wale ambao wanafanya biashara wanauza duka. Watu wanakuita kwa majina tu fulani fulani, lakini unasikia wakikuita wale ambao umezoea kuwaona machoni kwako mara kwa mara. Lakini sura hii ni mpya, hata kama ndio niko hapa dukani kwa muda kama sasa hivi ni mwaka wa pili nazoeleka, lakini sura hii ni mpya. Philemon anasema huyu mtu akaniita, "Philemon vipi? Mambo vipi?" Nikamwambia poa, karibu, nikuhudumia nini? Akaniambia, "Da, nimekuja hapa bwana Philemon, una jina, una jina sana." Nikamwambia kweli, wamenizoea watu hapa, wateja wamenizoea. Akaniambia ndio, umezoeleka kweli, una jina sana na biashara imekukubali kweli. Nikamwambia hakika, kidogo kidogo tunapambana. Philemon anasema unajua niliogopa, nikasema sikute ni watu hawa, watu wanachunguza chunguza mambo nini, ajue nauza shilingi ngapi, naingiza shilingi ngapi, nije nipandishiwe kodi mimi hapa nini. Philemon anasema kwa nilikuwa kwenye mipango kama hiyo, lakini akaniambia usio na mashaka, mimi nataka na mimi nifanye biashara ya maeneo hapa. Unajua hapa frame sijui napataje, namna kupata hapa nifanye biashara, lakini usiogope. Unajua fanya biashara nyie, mtu akitaka kuja kufanya biashara mnafikiri ni biashara hiyo moja. Mimi nataka nije kufanya biashara nyingine hapa tofauti na kwako. Yaani naona hiki kakijiwe kimechanganya sana. Nikamwambia kweli frame zipo hapa, frame zipo na wahusika ukionana nao utapata utaratibu, lakini unapaonaje? Nikamwambia pazuri, inategemea unataka kufanya kitu gani. Akaniambia kweli, kama we hapa umeteka, umeteka sana, duka limejaa wateja wanamiminika. Nataka nifungue biashara, lakini sio duka kama la kwako, biashara nyingine, lakini ninataka unipeleke kwa mtaalamu wako. Wewe bwana, uwezo ukafanya biashara, wateja unasimama hapa mlango barabarani hapa, wanapanga foleni, wateja wamepanga foleni kibarazani hapa, wameshika ndoo, wanasubiri wewe uwapimie mchele. Wewe sio kawaida, wewe kuna kitu hapo unafanya nacho kabisa. Unajua sisi ni vijana tunapambana, kuna kitu utaniambia bwana, uwezi ukaniambia biashara hivi kweli, alafu una jina, kila mtu naenda dukani kwa Philemon, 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 Philemon. Mimi nakuja hapa nasikia tunakusifia, unakuzungumza Philemon, kuna kanamna unafanya. Philemon anasema nilimtizama tu nikamwambia wala hata hamna. Unajua biashara ina siri nyingi sana, lakini naomba ni share na wewe kama utojali na kama utaniamini. Siri yangu kubwa, mimi naongea vizuri na wateja, nina kauli nzuri. Alafu ninaamini kwamba mteja kwangu ni kitu kikubwa cha thamani sana. Kwa hiyo mteja anapofika kwangu nampa huduma ambayo anastahili kuipata, ambayo naamini anapotoka ameacha maduka mengi, anakuja hapa kwangu, naamini kabisa lazima mimi nimhudumie kwa kiwango cha juu cha unyenyekevu. Akaniambia hapo hapo uliposema wateja wanaacha maduka mengine wanakuja kwako, unaamini maduka mengine hawaongei vizuri na wateja wao, na mbona wanakuja tu kwako? Philemon, mpaka wengine wanasimama. Unaona hata mimi nashindwa hata kuondoka hapa, yani nimekaa nimepigwa butwa. Philemon anasema nikamwambia hata wewe pia, si nimekupokea vizuri, si nimekuongelesha vizuri? Yes, hiyo ndio biashara, hakuna kingine. Na mimi katika maisha yetu, maisha ya baba na mama, sisi tumekuwa tukiwa tunamtegemea Mungu kabisa. Hayo mambo mengine ambayo unayataja hapa ndio kwanza nayasikia kwako. Pengine wengine kwenye maduka yao wanaweza wakafanya na hivyo vitu, lakini mimi sishiriki hivyo vitu. Namwamini tu Mungu na uwezo nilionao, na ni kitu ambacho nakipenda.
Philemoni anasema huyo mtu akaniambia, basi hongera, kama niko tu mimi basi nikifungua biashara hapo utakuwa mwalimu wangu, utanisaidia kitu. Nikamwambia karibu, zungumza na wahusika, ukipata nafasi fanya kitu, fanya kitu kabisa. Akaniambia sawa, lakini wewe upo katika umri ambao unaweza ukapata zaidi. Mimi nimenagaga ujana, natoka kwenye ujana sasa. Kwa hiyo na maana natamani nitoke haraka. Philemon anasema nikamuuliza, unataka kufanya biashara gani? Mtu akaniambia mimi nataka nifanye biashara ya vitu vyombo hapa. Niweke vyombo, niuze sufuria, niuze chupa za chai, vikombe vya udongo, unajua. Philemon anasema nikamwambia ni kitu kizuri, maana hakuna. Na biashara ni ubunifu. Kwa ubunifu basi utafanya kitu kizuri sana. Karibu. Haya, anatuambia mpendo rafiki anaitwa Philemon. Philemon anasema nilimkaribisha mtu huyu, tulizungumza kweli, tulipiga story sana kabisa. Philemon anasema mtu huyu akaniambia, unajua nimeshakaa na wewe kwa muda mrefu hapa, tumezungumza, wewe ni mtu ambaye una nyota kali sana, una nyota ya biashara, yani hapa sijatulia, wateja wanakuja wanakuja wanakuja. Hivi unapumzikaga kweli? Nikamwambia napumzika. Napumzika nyumbani, nikipata muda wa kupumzika napumzika, lakini kwa sababu ni pesa hainitaabishi, kwa sababu najua napata nini. Ndio. Akaniambia ni kweli. Philemon anasema mtu huyo akaniambia basi nitarudi tena, nitashughulikia kila kitu, nitarudi tena. Lakini kitu cha mwisho ambacho nataka nifahamu tu kwako Philemoni, hapa umeajiriwa au umejiajiri mwenyewe? Philemon anasema nikamwambia mimi hapa ni kwangu. Ni shule yangu hii. Nikamwambia lakini una maswali sana bro. Akaniambia ni kweli lazima niulize kwa sababu unaenda kuwa jirani yangu. Sasa huwezi ukavamia mtaa wa watu bila kufanya uchunguzi. Lazima nichunguze na biashara nataka kuja kuifanya. Nikamwambia karibu sana. Philemon anasema basi mtu huyu aliondoka hapa. Philemon anasema kwa sababu napata wateja wengi, nakutana na watu wengi na ninawasiliana na watu wengi pia. Kwa hiyo sikuliweka sana kwenye mawazo yangu. Niliona ni mtu tu kama ni watu wengine wanavyokutana nao. Philemon anasema basi mambo yakazidi kusonga mbele. Mungu akatubariki. Mimi na huyu mwanamke sasa ni mwaka wa 3. Ndio. Philemon anasema basi nilimweleza naona tunaelekea vizuri. Kwa hiyo nataka ulisema tununue sehemu kwa ajili ya kujenga, kwa maana tununue kiwanja. Philemon anasema kweli mimi na huyu mwanamke tulinunua kiwanja kwa maana ya kuanza kujenga. Ndio. Anatuambia rafiki anaitwa Philemon, tupate break tuje tuendelee na safari ya Philemon.
Ladha pekee kabisa kutoka Nutricom Best Kombucha, bonge la kinywaji. Ndiyo, ni Nutricom Best Kombucha. Kampuni ya Nutricom Food Beverage Company Limited imekuletea kinywaji bora kabisa, kinywaji cha Nutricom Best Kombucha. Ni kinywaji cha kitamaduni kilichotengenezwa kwa zaidi ya miaka 2000. Kinywaji cha Best Nutrition Kombucha, utengenezaji wake umetokana na usindikaji wa tangawizi halisi ili kupata ladha murua. Kinywaji hiki hakina kemikali au rangi zilizotumika. Best Kombucha ni kinywaji natural energy drink. Best Kombucha inatengenezwa hapa hapa Tanzania. Sasa inapatikana madukani kote. Tumia kinywaji bora kwa kuboresha afya yako. Jihadhari na bidhaa feki.
Kwani
This is original. Always trust. Ni Nutricom Best Kombucha, ladha halisi.
kuna jingi hapa?
Yes, kombucha sasa ni kinywaji ambacho kinapatikana madukani kote. Ehe, jioni hii basi ni vyema huku nasikiliza simulizi, unanisikiliza mimi Kijumbe Brand, na mkononi kwako basi uko umeshika kombucha. Aise, ni kitu kizuri. Kwanza kina mchanganyiko hapo wa tangawizi. Mimi nimepata hiki kitu ni kizuri sana. Kwanza unajisikia fresh unapokunywa, unachangamka. Alafu unakuwa uko vizuri kweli kweli. Ipate kombucha, alafu kesho Nitakapokuja hapa basi utanitumia ujumbe uniambie umeipataje, umeisikiaje kombucha. Yes. Basi tunasonga mbele na safari ya ndugu yetu anaitwa Philemon. Philemon anasema tukafanikiwa kuanza ujenzi, ndio tukafanikiwa kujenga nyumba, na kwa kipindi ambacho tunaanza ujenzi ama tupo kwenye ujenzi tunapokezana. Kuna nyakati sasa hapa dukani anabaki huyu mwanamke wangu, yani mpenzi wangu sasa, alafu mimi naenda kusimamia kule, utaratibu unaenda vipi? Ndio Philemon anasema nyakati zinasonga, lakini huwezi amini, ukiniambia wazazi wa huyu binti mimi si wajui. Yani kunatokea vitu tu, yani kila nikileta hoja ya kutaka kuwafahamu wazazi wa huyu binti au pengine twende akanitambulishe kwao, yani lazima vitokee viji mambo ambavyo vinatokea hapo sasa, na naambia hapana, ngoja tumalize hiki kwanza. Philemon, tumalize hiki kwanza, tutaenda tu nyumbani, utaenda kuwafahamu wazee, wala hakuna shida. Ndio Philemon anasema basi tukafanikiwa kujenga. Nyakati zote tunasimama huko tunapokezana. Philemon anasema lakini nakumbuka siku hii ni siku ambayo sasa kumekucha, yani kumepambazuka, tuko nyumbani kwa sababu sasa hatukai tena pale kwa mama, tumetafuta sehemu, yani tumepanga chumba, yani nyumba, kwa maana tunaishi. Kwa hiyo nakaa mimi, huyu mwanamke, mtoto wake na yule mdogo wake. Maisha yanaendelea. Kwa hiyo sasa hii siku tumeamka, tulikuwa hatujazungumza ni nani atayekwenda dukani, ni nani anayekwenda kule site kwa ajili ya kuendelea kusimamia ujenzi. Kwa Philemon anasema palivyopambazuka kukawa hakuna kuelewana. Nikamwambia sasa inakuwaje? Philemon anasema huyu mwanamke akaniambia basi utaelekea kule site, alafu mimi nitaelekea dukani. Philemon anasema sawa. Nikamwambia lakini huu ni mwanzo wa wiki na wiki iliyopita hukuwa wewe dukani. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo nilikuwa natamani niwahi mimi dukani kwa ajili ya kwenda kuviweka sawa. Philemon anasema mwanamke akasema hapana, wewe nenda tu site, mimi niende dukani. Philemon anasema kweli huyu ni mwanamke na ambaye nampenda sana, ndio, pamoja na kwamba yeye ndiye alianza kunipenda mimi na kuibua chembe chembe za upendo kwangu, lakini sasa ninampenda sana. Ninampenda kwa sababu ya matukio makubwa ambayo ameyatenda kwangu, na moyo unatengenezwa na matukio na mambo na upendo pia kiujumla. Ndio Philemon anasema kwa mimi nilimsikiliza mwanamke wangu, nikamwambia basi sawa, utakwenda dukani. Mimi nikaelekea kule kwenye mipango yangu kule site. Philemon anasema nipo huku, niko na mafundi, nyumba yetu inakimbia kweli kweli, unajua pesa tena. Ukishakuwa na pesa basi mambo yanakuwa mepesi kweli. Wanasema pesa bwana, pesa sabuni ya roho. Kwa mambo yanakwenda vizuri kweli kweli. Philemon anasema nyumba inakimbia sana. Inakimbia. Kwa wakati nipo huku, niko na mafundi, muda umesonga, napambana huko, kuna hiki kuna kile. Philemon anasema wakati nipo huku nilipigiwa simu. Unajua sasa hizi biashara zetu kuna wateja wengine huwa wanakuwa wanatamani, yani kuna mtu unakuta wakati mwingine anafika, labda wakati anachukua bidhaa kuna kitu amekiacha, au wakati mwingine kuna deni. Sasa namna kuliclear lile deni, mara nyingi huwa anapenda alipe, kwa wale wafanyabiashara watakuwa wanaelewa, anapenda alipe deni ili achukue kitu kingine. Tunasema malikauli, yani anachukua kama ni alichukua mchele kilo 10, anakuja kulipia mchele kilo 10, alafu anachukua mchele mwingine kilo 10, anaenda kuuzungusha, kama ni mama ntilie ama ni mtu ambaye anaenda kuuza mchele kwa tofauti ambayo anaijua yeye. Ndio Philemon anasema sasa wakati mimi niko huko nilipigiwa simu na mteja.
Akaniambia sikuoni Philemon, namuona mama hapa dukani, sijui ni mama, sijui ni mke wako. Sasa mimi ninafanyaje? Ninafanyaje atanielewa? Philemon anasema nikamwambia atakuelewa, wewe mpe maelekezo. Akaniambia bwana Philemon, njoo bwana, njoo huku dukani bwana. Unajua sisi wanawake tutaelewana hapa. Hatuelewani, njoo ukinihudumia mimi napenda. Napenda sana. Nataka nilipe nichukue tena, njoo bana. Philemon anasema basi nikamwambia sawa, lakini utanisubiri. Akasema kuna shida, naona wateja wengi dukani, kwa hiyo nimekaa huku pembeni huko. We njoo uje unihudumie tu, alafu tumalize mahesabu yetu. Philemon anasema basi mimi kweli ni dakika za mwisho mwisho nakamilisha na mafundi, sikuona sababu kuendelea kubaki huko. Mimi nilitoka upesi mpaka pale dukani. Ndio Philemon anasema wakati nakaribia hapa dukani, yani nafika tu, yani natazama ndo nakaribia kwenye duka. Yes, yani sehemu ya biashara yetu. Philemon anasema nilitazama pale barazani. Philemon anasema huwezi kuamini kitu nilichokiona. Ndio Philemon anasema. Philemon anasema nimetazama tu, nimemuona mtu ambaye ni yule ndugu, yule baba ambaye alikuja siku ile akawa ananihoji maswali mengi sana. Ndio Philemon anasema lakini mtu huyu yupo anazungumza na mke wangu, yani anazungumza na mwanamke wangu, wako nje, yani mwanamke wangu naye ametoka, ameshika mlango wa duka, yani mlango wa barazani wa dukani, ile grili, wanasema lile grili amelishikilia mke wangu. Lakini huyu baba anacheka kweli na huyu mke wangu. Sasa wanacheka kiasi cha kwamba kuna makaratasi wanaonyeshana. Philemon anasema kwa sababu mimi niko ndo mbali na karibia hapa, unajua natizama kinachoendelea kwa mbele pale. Philemon anasema mimi nikasogea. Ndio, nikasogea. Sasa kwa sababu ninasogea na kuna mteja na nisubiri, kwa hiyo alianza kuniona ni huyu mteja. Akasema Philemon bora. Sasa hapa utakuwa unatupata. Yaani mteja ndo anapenda hivi vitu. Yaani nimekupigia dakika chache ushakuja. Haya, twende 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 tunaingia dukani. Philemon anasema nimefika hapa. Hawa watu walishtuka kweli. Philemon anasema yaani mke wangu alishtuka sana, aliachia mlango ule kwa haraka sana. Akaniambia wewe, mbona saizi imekuweje? Mbona hujanipigia simu? Ungenipigia simu kama unakuja. Nikamwambia sasa si kama shughuli zimeisha, kuna mteja wangu hapa yupo, nataka ni muhudumie. Philemon anasema nilimsalimia huyu mtu, akaniambia uko poa? Nikamwambia niko poa. Vipi za siku? Nikamwambia salama. Aisee hatuonani. Nikamwambia mimi nipo, naona leo umetukumbuka. Huyu mtu naongea naye lakini kama anaweweseka. Unajua kuna mtu unaweza kusalimiana naye lakini anaweweseka, ana amani, anachukua makaratasi mara ya weke mara ya kunje. Ananiambia ehe, niambie. Hey, mambo yanakwenda vizuri, umekuja ghafla. Nikamwambia mimi unaniambia nimekuja ghafla kwenye ofisi yangu? Mbona sikuelewi ndugu yangu, sikuelewi mister. Yaani mimi nimekuja faster, nimekuja ghafla. Philip anasema huyo mtu akawa anacheka akasema kuchanganyikiwa huku, unajua mambo ni mengi. Nikamwambia karibu, umekuja kulipia ile frame, umeshafanikiwa kuhusu ile frame? Nikaona mtu huyu anacheka tu, yani hana anachokizungumza. Philemon anasema nikamwambia karibu sana. Nikamwambia mama, basi huyu mama ni mteja wetu. Philemon anasema mke wangu naye kama hayuko sawa, yani unajua watu hawako sawa, yani ni kama vile watu wameshtuka. Philemon anasema nilimhudumia mteja wangu, lakini wakati namhudumia mteja wangu mke wangu yuko hapa dukani, Lakini yuko busy na simu, yuko busy na simu. Sasa mimi sijamzingatia sana kwa sababu nipo kwenye mahesabu na huyu mteja wangu alipe alivyochukua ili achukue vingine. Philemon anasema basi alilipia vitu vyake na baada hapo nikampimia vitu vingine akavichukua. Sasa ndipo nikaanza kumtizama mke wangu, nikamwambia vipi, mbona uko busy sana na simu? Akaniambia yani nimekaa bored sana. Unajua sasa kama unafanya kazi na mimi nikae tu hapa nikuongeleshe utachanganya mahesabu. Niongee na nani sasa? Nikamwambia si una mgeni wako? Akaniambia ashaondoka. Nikamwambia mbona hajaniaga sasa? Na mbona ameondoka kihuni huni? Yaani anaondoka kama naiba, si angeniambia bwana anaondoka. Maana huyu alinikuta mimi hapa siku ya mwanzo. Akaniambia, mke wangu akaniambia alikuwa anasemaje? Alikwambia nini? Nikamwambia alikuwa ananiambia natafuta frame biashara, sijui kafanikiwa. Philemon anasema mke wangu akaniambia yani nikwambia hapa ndo nilikuwa namshauri, ananionyesha makaratasi yake, ananiambia sijui anataka aje achukue maeneo hapa, achukue frame kama mbili, ndo ananiuliza hapa namna ya kupata sijui mambo ya leseni, mambo sijui ya mambo ya kulipia kodi, mambo ya yani sikumuelewa. Bora ulivyokuja ongea na mwanaume mwenzako, mimi simuelewi. Nikamwambia sawa. Kafanikiwa kipi katika hicho? Philemon anasema mke wangu akaniambia mimi sijui. Kipata muda ongea naye. Philemon anasema lakini kuna kitu kwenye nafsi yangu, moyo wangu, akili yangu ilishtuka. Nilishtuka kabisa kabisa. Hata mimi pia dakika zilipokuwa zinapozidi kusonga mbele nilikuwa naanza kukosa amani kabisa. Nilikuwa nakosa amani, nahisi kama kuna kitu hakiko sawa kabisa. Philemon anasema, unajua mnaweza mkaa mnaongea, huyu ni mwanamke wangu ninamjua, lakini unaongea naye kuna saa kama vile hayuko kabisa, akili yake haipo hapa. Mpaka naambia wewe, vipi ndo utakaa dukani hivi? Safari zijazo utakuwa unaenda wewe kule kwa mafundi. Akaniambia hamna. Nikamwambia leo hauko sawa, hauko sawa kabisa. Tukifika nyumbani utaenda kunieleza nini kinachokusumbua. Mimi si ni mwanaume wako? Akaniambia ndio. Si unanipenda? Ndio. Basi nyumbani uende kunieleza nini kinakusumbua, hauko sawa. Haya anatuambia mpendo rafiki anaitwa Philemon. Hii ni simulizi ngumu kidogo lakini kuna kitu kikubwa cha kujifunza. Hata mimi pia natamani kufahamu, shauku yangu kujua nini kinachoendelea hapa kwa siku hizi za usoni. Tuendelee kufuatilia nafasi na maisha ndugu yetu anaitwa Philemon, zaidi kwa mengi ambayo anashare nasi. Mimi naitwa Kijumbe Brand Arnold Winford Mosha. Asante kwa kusikiliza Kila FM. Kesho pia tutapata nafasi ya kusonga mbele zaidi katika yale ambayo Philemon anapata nafasi ya kushare nasi. Kwa leo nikwame hapa, nikutakie jioni njema.
Hii ni Radio Kili FM 87.5 inayokuletea matangazo yake kila siku za wiki. Sasa unakwenda kusikiliza matangazo kutoka idhaa ya Kiswahili DW. DW. Habari za Ulimwengu.
Msomaji wako ni Tatu Karema, lakini kwanza ni muktasari wake. Waziri wa ulinzi wa Israel Yoav Gallant asema itachukua miezi kadhaa kushinda vita dhidi ya kundi la Hamas.